Mwitikio ulikuwa ni mzuri mkubwa sana. Asasi mbalimbali zimeleta maombi yao na tume imepitia kwa kina na imefanya uchambuzi na kubaini kwamba asasi 245 zinazo sifa za kuweza kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2020. Lakini asasi nyingine 97 nazo zimeweza kupata kibali cha kuwa watazamaji katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 utakaofanyika Oktoba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura, lakini pia kuratibu asasi zinazoomba kutoa elimu ya mpiga kura, na pia inawapa mwongozo hizo asasi ambazo zinakuwa zimefanikiwa kutoa elimu ya mpiga kura. Sasa asasi zilizoomba kutoa elimu ya mpiga kura zilikuwa ni nyingi, lakini kama nilivyokwisha kusema hapo asasi 245 ndio zimefanikiwa. Na pia asasi zilizokuwa zimeomba kuwa watazamaji wa ndani nazo zilikuwa nyingi, lakini asasi 97 tu ndio zimepata kibali. Asasi nyingine zimeshindwa kukidhi vigezo na masharti yaliyokuwa yamewekwa katika maombi yao. Kwa mfano, asasi nyingine zimesajiliwa katika masijara tofauti. Wasajili wapo aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna BRELA, tunayo RITA, tunayo Wizara ya Mambo ya Ndani, tunayo Wizara ya Afya. Hizi zote zinasajili taasisi mbalimbali, asasi mbalimbali. Sasa unakuta kwa mfano kampuni imesajiliwa na BRELA wakati inapaswa kuwa imesajiliwa na Wizara ya Afya, au kampuni imesajiliwa na Wizara ya Afya au Wizara ya Mambo ya Ndani wakati inapaswa kusajiliwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo changamoto kama hizo ambazo sheria zinazuia nazo zimeangaliwa. Lakini pia asasi nyingine zimeshindwa kukidhi masharti, kwa mfano kupeleka taarifa ya matumizi ya fedha na shughuli zao katika msajili ambaye anawasajili. Lakini pia wengine malengo yaliyopo kwenye katiba zao ni tofauti na malengo haya ambao wameomba kufanya hiyo kazi. Lakini pia baadhi ya hizi asasi zimeomba kutoa elimu ya uraia wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi haihusiki na elimu ya uraia bali inahusika na elimu ya mpiga kura. Lakini pia watazamaji. Kulikuwa na changamoto nyingine, kwa mfano baadhi ya asasi hizo zimeonekana kutokuwa na ofisi, lakini pia asasi nyingine hizo zimeonekana kabisa kutokutimiza masharti ambayo wanapaswa kuyatimiza.